Asa kumbe kila kitu kinawezekana, asema ni suala la muda tu. Anaitwa Queen Darleen kwa mara ya kwanza, mimi naweza nikasema pongezi nyingi kwake bana. Watu wengi mmekuwa mkitamani pia kumuona mwanae wa kwanza kabisa, dada yetu kipenzi anaitwa Queen Darleen, lakini kuna ugumu pia ambao tumekuwa tunakutana nao. Sema nitakujuza pia sababu ambayo Queen Darleen amekuwa akiitaja kwa nini mwanae huyu amekuwa haoneshi kwenye mitandao ya kijamii. Basi bwana, jana watu wengi wameamini kwamba kumbe Queen bwana ni mkubwa, age imekwenda sana tu. Bana, lakini pia ameupiga mwingi kwenye suala zima la kumweka pembeni na mbali mtoto wake huyu wa kwanza, ukizingatia pia familia ya Diamond Platnumz imekuwa na ma-event kibao pamoja na shughuli za kutosha, lakini mwanae huyu hatujawahi pata nafasi ya kumwona akialikwa ama kuhusishwa kwenye jambo lolote lile, na hatujui kama kuhusiana na kazi ya maajira anafanyia wapi kazi mpaka sasa hivi, tukizingatia pia wanafamilia wengi wa Diamond Platnumz wameajiriwa kwenye familia yake. So licha ya jana watu wengi kufurahi mara baada ya Queen Darleen kushare na sisi picha ya mwanae wa kwanza kabisa ambaye tumekuwa tukitamani kumfahamu, lakini imezua pia maswali mengi wakidai kwamba ni kama Diamond Platnumz baada ya kufahamu kwamba kweli Darleen sio sister yake, basi amekuwa akitenga pia vitu vya Darleen mbali sana, kwa sababu Darleen amekuwa akilalamika mambo mengi bwana, kodi sometime, lakini pia kijana wake huyu hatujai kumuona akihusishwa kwenye shughuli yoyote ile. Inawezekana pia amewahi kuwepo, ila kwa sababu mlikuwa mumfahamu, nitoe pole mingi sana kwenu. Sema sawa oya. Basi bwana, siku ya jana naweza nikasema ilikuwa ni kama siku kuu kwenye ukurasa wa Queen Darleen, ambapo wachumba wengi pia waliweza kujitokeza kwenye ukurasa wake Queen Darleen, lakini wengi wamempongeza kijana huyu mtoto wa Queen Darleen kwa kupiga kimya muda mrefu kidogo. Unajua ukirudi kibongobongo bwana, hii ilikuwa ni opportunity kwa kijana wa Queen Darleen baada ya kuona mama ni maarufu, mama anajuana na watu kama kina Chibu D, Diamond Platnumz. Ilikuwa nafasi yake bwana, hata kama hujui kuimba, hizi ndio nafasi wa kina Kide, Eskide huko walizitumia kipindi hicho, akisema wao ni wadogo zake na Diamond Platnumz, walizitumia kuingia kwenye game ya Bongo Flava. Lakini kijana huyu amekuwa kimya akiendelea na harakati zake na hajataka kabisa kutumia fursa ama opportunity ya mama yake, kwa sababu ana jina, eti yeye pia aweze kujiingiza kwenye muziki kupambania kombe bwana. Kwa hili naweza nikasema tutoe ama tumpe pongezi zake kijana wetu, kaupiga mwingi kiukweli kwenye hili, kwa sababu sidhani kama ilikuwa inawezekana kwa kukaa kimya hivyo. Mimi tu najaribu kuvaa viatu vya huyu mwamba, kwa sababu mara nyingi pia tumekuwa tukiona Queen Darleen akiposti picha za nyumbani kwake akiwa na sherehe pia, lakini amekuwa hayupo na mwamba huyu ambaye tumeweza kumuona kwa siku hiyo hapo ya jana mida fulani hivi jioni jioni, ikiwa hali ya hewa imetulia. So Queen Darleen bwana ameamua kutu surprise tuweze kufurahia pia hiki ambacho tumekuwa tukitamani kukiona kwa muda mrefu. Basi bwana, ni mtoto ambaye watu wengi mmekuwa mkitamani kumfahamu baba yake mzazi. Nikirudi kwenye joke, watu wanasema kumbe huyu ndio mtoto ambaye umezaa na Alikiba. Haya bwana, kwa mara ya kwanza msanii Queen Darleen amemposti mwanae wa kwanza ambaye kwa mara kadhaa amekuwa akimuelezea kuwa ni mtoto ambaye hapendi kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii, hivyo leo ndio mara ya kwanza anamposti. Da, oya, ndio maana nasema mwanetu kaupiga mwingi sana. Unajua opportunity fulani hivi kwa ndugu zangu pia wapenda sketi, hizi zilikuwa ni opportunity kwenu pia. Mama, mbona uniposti huko, inakuwaje kwaje? Kijana sasa hivi angekuwa na account yake ya Instagram imekwenda, unajua maana na Queen Darleen kwenye IG yake Darleen amemposti mwanaye akimtakia heri ya kuzaliwa na kuandika kaka Loni amenikubalia ni mposti. Jamaa anaitwa Loni bwana. So amemkubalia kwa mara ya kwanza mama yake amposti, lakini nafikiri mama yake alimuomba pia kwamba vipi naweza nikakuposti kidogo nikikutakia heri ya kuzaliwa. So amwambia mother, go ahead bwana, wewe ni mamangu, so unaweza ukaniposti tu kwa mara ya kwanza. Asema sipendi hizi mambo. Just imagine jamaa amesherehekea birthday ngapi kisirisiri, yani imekuwa ikienda kimya kimya na hapostiwi wala hataki mamake amposti, na yeye pia amekuwa haposti kwenye Instagram yake. Sijui kama jamaa ana ukurasa hata wa Instagram, cause hapendi hizi mambo za Instagram. Yeye yuko busy na banga zake, anapambana na hali yake bwana. Da.
Sema mwanangu, mwamba umeupiga mwingi, umetuwakilisha vizuri boys. Tuna cha kujifunza kupitia wewe pia. Mama abaki mama, mtoto abaki mtoto. Wanangu we, nitumieni jumbe zenu sasa hivi juu ya hiki ambacho amekifanya anaitwa Queen Darleen. Samba me, see you next time.
Touch of Rich Star.